Sasa mimi niseme kitu kimoja, sawa? Kwa sababu hiki ni kikao chetu cha kwanza. Hiki kikao kiwe cha wewe. Kuwa hapa basi.
Ah, sawa.
Kuwa hapa.
Wewe mwache dharau tu.
Ah, nipo hapa.
Hizi ndo dharau zenyewe nilizokuwa naziongelea mimi.
Si nipo hapa, kwani nimeenda?
Yaani huyu unajua ana changamoto gani? Sisi tunazungumza kuhusu kikao hapa. Unaona mzee, tunazungumza hapa. Hivi jamani, hebu nisikilizeni kwanza.
Oa bwana, kama kila mtu ana mambo yake, yasikia mtu afanye mambo yake.
Ndio hicho kitu ambacho mimi nasema.
Kama kujadiliana kikao.
Kwamba mfanye mambo yenu hamjui kwamba sisi hapa tumekusanyika kufanya mambo gani?
Sasa watu wengine wana chat, sasa sisi wengine hatuna simu au?
Hey.
Basi mimi niseme hivi, mimi nimelivalia njuga hili swala kwa sababu la kijana wetu, ndugu yetu, jirani yetu, mpangaji mwenzenu.
Haya.
Sawa sawa. Na mimi kwa sababu tumeishi vizuri hapa, ili jambo linatakiwa liende.
Twende kwenye pointi faza, twende kwenye pointi watu wajue.
Bwana huyu anaoa. Sawa eh? Ehe, bwana huyu anaoa. Huyu bwana anataka kuchukua jiko. Hapa katikati tulikuwa tunaona labda tunafuatana fuatana sana mbilinge mbilinge nyingi, nilikuwa mimi kama mshenga. Ehe, lakini kuna pointi ikafika nikasema usife peke yako vitani. Hii vita yetu wote. Wewe mwanafamilia, isije kaonekana tumekutupa. Sasa kwa tukasema sisi kama familia moja ya nyumba hii tunamsapoti vipi mwenzetu, kijana mwenzetu, ndugu yetu kwenye jambo lake.
Kwenye jambo lake.
Na kwa sababu hii nyumba imesheheni watu mashuhuri, tuko na mtu wa fashion, tuko na mtu mwenye saluni yake kubwa kwelikweli.
Yaani wapeleke kwenye pointi wenyewe wajue kabisa hili jambo inabidi lifanyike na lifanyike vipi.
Katika sawa, ngoja ngoja, kila mtu ataongea.
Sikilize kwanza maana.
Amna.
Pointi ya msingi iko hivi, tunahitaji kusapoti hili jambo la huyu bwana. Kila mtu atoe mchango wake wa hali na mali kuhakikisha hili jambo linafanikiwa. Mimi binafsi nikasema kwa jambo hili, umeona bwana,
Ah, umeona? Umeona?
Kwa hiyo
Umeona? Umetoka kusema huku mtu huku anapigiwa. Tena wewe
kweli unashindwa kuweka silent hapo?
Tuendeleeni, tuendelee.
kama muhimu apokee.
Sasa mtu unashindwa kuweka silent kwenye kikao.
Wewe si kumwambia mtu hapa oh simu.
Weka silent.
Wewe
Ndio message.
Basi
Sawa.
mbona dharau zenyewe ndio hizo?
basi,
Sasa yule ndo kubwa.
Aweke silent bana.
basi, sio ugomvi, sio ugomvi. Mimi nasemaje, hili jambo tujitoe kwa hali na mali kuhakikisha ndoa ya ndugu yetu Bwana Jabiri Samlati inapita swalama.
Ndio.
Mimi mshenga wake, mimi mwenye nyumba yake, nimesema nitatoa kosta. Mimi nitatoa kosta kusafirisha wanashughuli popote pale, itakuwa kituo kwa
Kosta ya nini? Kosta ya nini faza? Inabidi kitoke kiasi cha hela. Muona bwana, mbona magari yapo? Mimi na wanangu kibao bwana. Tena wanaleta zile luxury stuff zenyewe zile.
mimi na basi sawa.
3 4. Sasa wewe Costa si moja.
Mimi nasema hivi, mimi naomba niseme hivi, kila mtu aseme mchango wake kwa Bwana Jabiri Samlati.
Costa moja inakuwa hi?
Tuanze pale dada Zama.
Mi kwanza nataka nimuulize, shughuli hii ya watu wangapi?
Ndio.
Mimi naoa, unaniulizaje shughuli ya watu wangapi?
Basi sawa.
Mimi nimewaita ndugu zangu wote tuchangie.
Sawa.
Yaani mimi nilivyomuelewa huyu dada, watu wangapi yani unahitaji ukumbini ili wajue usi mtu wa vyakula, ili ajue anaandaa chakula cha kiasi gani.
Pale watu kama sio chini ya 500 iwe 600, kwa sababu nataka watu
Jamani.
Musa, kweli kweli fast.
Nimejisahau.
Basi mpokelee pembeni.
Tuendelee bwana.
Basi basi basi, tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Sikiliza nikwambie. Nisikize bwana Jabiri.
Hivi vitu vinawezekana vikawa muhimu.
Mimi hapa binafsi nitapika chakula
Kitu muhimu sana watoto.
Ha?
cha watu 500, nitapika chote.
Wewe.
Mimi nafanya catering. Kwa hiyo nitafanya chakula chote.
Safi, safi.
Safi.
Safi hapo. Hapo safi hapo.
Sasa apike yeye vipi? Unapika wewe vipi bwana? Hivi wewe kweli wewe unataka kusema mkono wako wewe unaweza ukazidi makampuni makubwa kama wakina Shishi, wakina Esha nani wale? Wale watu wanakodiwa, wanakuja pale na mabuffet. Yaani wanakuja pale wamejipanga.
Huyo dada anayo mabuffet.
Wewe hutaki kuniamini.
Kwa nini? Lazima iwe kiblandi. Lazima
Hapo wewe unataka hapa aje Shishi Food ama Esha Buleti?
iwe kiblandi.
Kaka hapo Musa, wewe
Kwa wewe changia.
Mimi kiukweli, mimi hapa.
dada Zama, wewe usipike, usipike. Usipike, tutapata mwafaka.
Sawa.
Mimi hapa.
Kama ndugu yangu, kama rafiki yangu, napenda kusema nachotoa ni kwamba nitahakikisha mziki unapatikana kwa wakati na ukumbi mkubwa.
Ndio.
Na ukumbi mkubwa. Ukumbi mkubwa.
Sasa anamjua Misso Misondo. Yaani eti wewe mziki wa anko ule nyenze kabisa, mziki unagonga Twitter wa nini sasa? Eh? Hebu ndugu zangu tuwe serious. Hii ni shughuli, lazima tuwe serious. Inabidi ifungwe miziki, mziki mnene kama ile wanaofunga Wasafi Festival zile. Kali zenye speaker kubwa.
Jose.
Misso Misondo anakuwepo pale anagonga mdundo.
Bwana Jose. Mr. Jabir, msamaha. Dada Nande. Hebu wewe sema unachangia nini kwenye shughuli ya huyu bwana. Alafu tutakuja tutamsikiliza na yeye.
Kiukweli kabisa, mimi huyu ni kakaangu.
Ndio.
Mimi nina saluni.
Ndio.
Nafanya makeup, nafanya kila kitu. Bibi harusi nitampamba, atapambika. Bwana harusi makeup ya kwake.
Safi. Yaani ndio maana nikasemaje, shughuli watu na watu wenyewe ndio sisi.
Ah, ndugu yangu anapendwa huyu. Anapendwa.
Shughuli tunayo hatuna?
Tunayo!
Tunayo hatuna?
Tunayo. Na tunatamba nayo.
Safi, safi. Safi. Priska hapo?
Anapendwa.
Bwana, mimi ni mtu wa fashion kama mnavyojua.
Ndiyo.
Najitolea masuala ya suti pamoja na Shela mke wake. Na ikiwezekana na wafuasi wake wote nagharamia.
Bwana Kevo, shughuli shaisha, jambo limekuwa dogo hili.
Mimi bwana kiukweli na dada yangu pale anapika pika masuala ya keki. Umeona? Kwa hiyo pale nitamwambia bwana sister, budget hapo mimi nitolee kitu. Kwa masuala ya keki na ulinzi shirikishi. Mimi hapa.
Shughuli watu na watu ndio sisi. Shughuli tunayo hatuna? Tunayo hatuna? Tunayo.
Mimi cha kuongezea kwa ndugu yangu kwa sababu ni mpangaji mwenzangu wa muda mrefu sana.
Usisahau kubeba gitaa lako. Usisahau kubeba gitaa lako.
Gitaa nabeba pia, napo hapo kwenye gitaa. Nitaleta wasanii watano wakubwa kwa ajili ya kufanya show.
Bwana wewe, bwana wewe.
Jamani, mimi mnaona sasa.
Samahani. Kuna kitu kimesahaulika.
Ndio.
Huyu bwana Musa alisema atatoa ukumbi.
Ndio.
Lakini mtu wa mapambo hapa naona hakuna. Na mimi mamangu mdogo.
Mesha.
Imeisha, imeisha, imeisha.
Kwisha. Kwisha kabisa. Ndio maana nikasemaje?
Wewe ngoja kwanza. Hivi wewe kabisa kwa akili zako timamu ukipiga window akili yako inakuja kweli ukumbi Musa anautoa wapi ukumbi wa kujaza watu 500 600 hadi
Ule ukumbi mkubwa anaonyeshaga mpira ule.
Upi una brandi gani? Ukumbi nani anaujua?
Si ule anaonyesha mpira.
Mlimani pale. Umeona pale? Pale ndo inabidi tuwepo pale. Mlimani City.
Shughuli inafanyika Mlimani City.
Mlimani City. Sasa unafikiri sisi tunaenda vichakani huko? Ukumbi wake utakuwepo wapi?
Sawa. Hivi shughuli yako wewe mchango ni shilingi ngapi?
Hiyo inaeleweka. Kwani hujaniambia?
Single 50,000 na ni double 100,000.
Sawa. Basi kama ni hivyo, mimi naona hapo bora nichangie 100,000 double.
Huyu anakuja kuniambia habari za kumpamba, sijui umpambe nani? Wanakodiwa watu. Yaani wanakodiwa watu, watu wa maana, wanafanya makeup.
Samahani. Samahani. Mimi naomba nikuulize wewe bwana. Wewe chakula shughuli yako unataka nani apike?
Zikodiwe kampuni. Umeona kama Shishi huyu. Aseme yeye anataka budget ya shilingi ngapi alete kwenye shughuli.
Shishi kwa uzoefu wangu mimi, shughuli ya watu 100 sahani 25,000.
Haina shida hiyo.
Ina maana kwa watu 500 anaweza akapunguza mpaka 10,000.
Haina shida.
Kwa hiyo hapo ukipiga mahesabu watu 500 kwenye sahani 10,000 hapo unazungumzia milioni 5. Si ndio? Kwa hiyo chakula ni milioni 5.
Sawa. Umo, yani tukae umo wote tu, akili zetu zikae umo, tujiorganize tukae umo.
Sawa. Ukumbi umesema unataka ukumbi gani?
Mlimani pale.
Mlimani City.
Mlimani City.
Mlimani City wote tunajua bei yake milioni 3.
3.
Na ile 5 ya chakula inakuwa 8.
Oh, sawa.
Mziki wa Musa hutaki nyenzi.
Nyenze ule wa nini?
Unataka mziki gani?
Mziki pale. Ikodiwe ile mziki mikubwa, kwenye mashughuli makubwa kama nilikutolea mfano hao wanaofanya
Wasafi Festival milioni 2,500,000.
Misomisondo pale anakuwepo.
Milioni 1. Kwa hiyo unataka mziki upi hapo?
Huo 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 Wasafi Ukae pale.
wa milioni 2,500,000. Hapo tunazungumzia milioni 10,500,000. Sawa.
Na makeup yake staki.
Ndio huyu nilikuwa nakuja huko.
Staki.
Kwa makeup unamchukua nani?
Hiyo staki. Tumkodi mdada. Naonaga wadada warembo warembo wakodiwe.
Zuchu.
Ehe.
Zuchu unajua anapamba kwa shilingi ngapi yule dada?
Anapamba kwa shilingi ngapi?
Yule si nini tu hizi wanasema kuna zile Simple makeup na sijui nini zile simple anafanya kwa 200,000.
Simple makeup.
Sawa, hiyo sawa.
Hapo ndo bado
Hapo ndo 500,000 sasa.
500 wapi? Zuchu simple makeup wanafanya ni 500,000. Yenyewe sasa quality 1,300,000.
Haina shida.
Au sasa kina mama ndo wanaojua bei zao.
Kwa hapa almost shughuli ya huyu bwana. Shughuli ya bwana almost inaenda kusimama kwenye milioni 20 ili ikamilike. Sawa, kwa sababu single 50,000, double laki. Mimi natoa double. Mimi natoa laki.
Na mimi natoa double.
Mimi pia nipo kwenye double.
Double, double, double.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa hapa umesikia ndugu yetu?
Ungeandika.
Una 700,000 leti. Hapa sasa kuna 700,000.
Nipeni kwanza.
Hapa kuna 700,000. Kwenye 700,000 hao wanafanya nini?
Kwa kuwa ndugu zangu nyie mpo. Tulikalimishe ili
Tulikamilishe.
Tulikamilishe.
Sisi tutatoa double wote 700,000 na 700,000. Wewe mtoto umekataa. Wewe kuna shilingi ngapi kianzio?
Nimesemaje? Kwa kuwa ndugu zangu mpo, tutakamilisha hili wote.
Yaani wote tunakamilisha vipi? Mimi natoa laki.
Wewe utatoa, wewe utatoa, wote mnatoa.
Hapa tuna 700,000 tayari.
Wewe unatoa shilingi ngapi wewe?
Mzee.
Mimi kwa kuwa mwenye wazo hapa sina kitu, ila kwa company umeona.
Mike beba ile benchi.
Mbele ya azana mnaanza kunikana.
Vipi? Vipi? Mbona hapo sasa?
Bana, najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya, unashinda kumeza dawa, unajisikia vibaya maana yake ni. Unajisikia vibaya, unashinda kumeza dawa? Kwa panado pale meza.
Nimemeza panado mpaka basi. Nimemeza panado za Tanzania, nimemeza za Kenya. Naona bado zinanizingua tu.
No?
Panado nchi mbalimbali.
Kwa hiyo cha zaidi nini?
Acha tu.
Ah, kama niache dawa zangu. Kama na mimi niache, mimi ndo tafuta dawa zangu niondoke.
Ah, unatoka. Mimi bwana mwili wangu siuelewi. Siuelewi
Nenda hospitali, nenda hospitali. Ukiona vitu havikai sawa, vitu vielewi, nenda hospitali.
Sasa niende hospitali vipi? Wakati natumia dawa hizo hizo za hospitali ya. Bwana,
Mimi bwana nikila hapo
afu hamu ya kula nao hamna.
Yaani uoga wa kipumbavu sana. Hicho kitu ndio kinachonikwaza, uoga wa kijinga.
Uoga ni?
Yaani huo unaoleta ni uoga wa kipumbavu.
Yaani kwamba mimi naogopa sindano.
Kwa nini usiende hospitali sasa?
Ah, hospitali nakwambia mimi nimejaribu kutumia hiyo panado sijui nini.
Unatumia dawa, amekupima una shida gani? Si lazima upimwe watu wajue una shida gani.
Ah, hospitali napo parefu sasa.
Haya, pafupi wapi?
Hata tatizo jambo lenyewe eti mpaka kwenda kumwambia daktari wakati
Jambo gani?
Naenda kumwambia daktari rafiki yangu vitu kama hivi.
Jambo gani?
Jambo tu la kimwili yani njoo sasa.
Kwa viatu vyangu natoka.
Nanga.
Viatu vangu mimi viko wapi?
Ah. Mimi nakwambia njoo basi tuongee ndugu yangu. Wewe njoo tuongee. Sababu huko unapoelekea hata sielewi.
Shida nini?
Yo, sasa Unataka mpaka nilopoke bwana watu wasikie.
Shida nini? Shida nini?
Ni hapa bwana. Hapa naenda nakata kama wiki hivi mwanangu. Sizione siku zangu. Kabisa. Amini. Yaani sio unacheka. Yaani
Kwa una bleed.
Nikiamka jogoo hapandi mtungi. Unaelewa?
Sasa ndio uone siku zako.
Sasa kwa sisi tunahitaji.
So sometimes inatokea. Hiyo kuna muda inatokea. Yaani sometimes mawazo, yaani stress ndio kitu cha ajabu, mawazo nini, kuchoka, hiyo inatokea. Hiyo inatokea.
Alafu kingine sasa nanili zinauma. Yaani zinauma, yani alafu kama pana vimba hivi.
Inaweza kawa hernia hiyo. Inaweza kawa hernia, ndio maana nakwambia uende hospitali, inaweza kawa mshipa huo.
Eti.
Inaweza kawa busha fulani, kibusha kidogo dogo kinajitengeneza. Sasa
Pana vimba pana, yani kama hapa. Pana vimba mwanangu.
Basi bora hapo uende hospitali, wao wanajua chap chap wanakusaidia. Bora uende hospitali. Maana hivyo vitu vingine hivyo ukidharau dharau ndio unakuja unapata changamoto kubwa. Kumbe vitu vidogo tu vya kukaa kuna viseti.
Kumbe mchana au kabisa rafiki yangu.
Unajua nini?
Kupitia pitia na usingizi hapa. Huyo basi.
Muda umeenda.
Yaani mwanangu, kumbe wanawake ukiwaonjesha kidogo tu wanakuwa ni wasumbufu.
Kwa nini?
Wewe mtu mwenyewe mtu kaniambia kabisa bwana na mme wangu. Kaambia basi sawa, mimi mwenyewe mbona na penzi yangu, oh mimi hivyo hivyo. Basi sawa. Lakini baada tu ya kukutana naye anajikuta kanogewa, basi ananisumbua kweli kweli rafiki yangu.
Nani?
Yaani mmoja hivi kaa juu juu hivi. Unajua mimi naenda kuzurura ile jioni nikakutana naye.
Mimi namjua.
Itakuwa unamjua. Kuna muda anakuaga kama anapanga juisi hivi barabarani pale. Mweupe hivi.
Amina Savoi.
Ndio huyo. Yaani hata juisi anapouza juisi anakuwa kama standard fulani
nzuri hivi. Amina.
Ni Amina.
Mbona
Mimi hata jina lake sijalinanili.
Ah! Mumewe mganga. Mumewe mganga ashindwi na kitu. Mama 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 mama.
Nanga.
Yaani yule kawafanya watu wamekuwa mawaziri, yule kawafanya watu wamekuwa wabunge, yule kawafanya watu wamekuwa matajiri, wakinga wanamtumia kweli kweli.
Mbona anauza juisi?
Sasa sikaamua kufanya shughuli hizo. Sikaamua wale si unajua wanafanyaga vitu kama kiini macho wale. Tegu hilo. Mtoto moki.
Mimi mganga.
Mganga, alafu mganga mzuri kweli kweli. Yaani nikikwambia mganga mzuri nielewe mimi, mganga mzuri kweli kweli. Mzuri kweli kweli, yani anajiweza kweli kweli.
Wewe nanga, acha
Bwana
Mbona kwa unaongea maneno kama hayo babu?
Hiyo umesikia?
Watu wenyewe wanamuogopa kutokana na yule mwanamke, yeye ndo ana hela, anasikia mmewe.
Mama anafanya kazi gani ya kuuza juisi?
Si ndio?
Babeki. Umeona yule jamaa? Ana maduka ya spare za magari, ana maduka ya spare za pikipiki, umeona zile pikipiki zilizoandikwa Salongo? Unazijua pikipiki na bajaji zimeandikwa Salongo? Ziko ngapi zile?
Nyingi
Nyingi nyingi. Hata kuhesabu huwezi kuhesabu kikawaida kawaida, ndio za yule Salongo ndo mwenyewe yule. Salongo Kayungo yeye. We kafanya masiala, mimi namjua vizuri, namjua kuliko anavyojijua, namjua kweli kweli. Yule mwamba kweli kweli, ashindwi na jambo.
Sema hata hivyo.
Salongo anasafiri mpaka anapelekwa Ufaransa, huko anapelekwa Marekani, anasafiri anaenda kuwatibia watu Ulaya.
Sema hata hivyo nimemuulia mbali hawezi kujua.
Umefanyaje?
Nimemuulia mbali.
Mwanangu, hiyo swala sio hospitali. Wapo kaombe samahani. Wale waelewa. Asikogope mtu, waganga waelewa. Kama unamfuata hivi unamwomba suluhu hivi live, anajua jinsi binadamu anavyojisikia.
Hapa ni kwenda hospitali nanga kama
Ishi sio hospitali, yule ukienda hospitali unakufa. Yaani kuna waganga wakikufanyia matukio hivi ukienda hospitali unakufa.
Sasa kajua kwani nanga na wewe.
Sasa kama mganga anajua tu kwamba wewe umelogwa na fulani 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 bila kumwambia, atashindwa kujua anayemgongea mkewe nani?
Yule, ay ay ay. Afu yule mume yule mzee. Eh. Wewe omba msamaha. Nisikilize mimi utanishukuru. Omba msamaha. Omba msamaha utanishukuru. Omba msamaha. Sikiliza. Hiyo tena mimi sikupeleki. Nenda pale kagonge hodi, fika bwana, jielezee mimi fulani fulani fulani. Bwana, nimefanya tukio fulani lakini sikujua, nimepewa taarifa kwamba huyu ni mkeo. Nisamehe, kuna matukio moja mbili tatu yanaendelea, naomba unisamehe, sikuwa najua. Omba suluhu. He.
Au basi chukua Chukua ndala twende.
Mke wa mganga. Ah, mimi siendi. Sisi tukaonekana tuko wawili bure, ukaja ukarudia tena ikaonekana mimi na changamoto. Nenda. Sikia, nenda. Chukua nini pale juu bajaji. Shuka mpaka Lumo. Ukishashuka Lumo, sheli. Kwa bonde, kuna bonde hivi. Unashuka bonde, unanyosha nalo kama kuna sehemu panaitwa Montfort hujafika. Hapa kona. Pale ndo kwake. Wewe ukifika kaombe msamaha. Yaani usifanye chochote zaidi ya kuomba msamaha. Mwambie nilikuwa sijui. Ukimficha kitu mwanzo anakufichua wewe. Baba ukifanya masiala hilo busha lake hilo. Hapo ukichomwa sindano dedi.
Mambo ya hospitali bwana.
Nakwambiaje, ukichomwa sindano umededi. Amina Savoy mumewe mganga. Hana utajiri wowote yule, mumewe mganga. Wewe haya. Wewe ndio kwa tajiri kawa Salma Yese. Salma Yese ndio mtu wa Yese yule, wana hela. Amina Savoy mumewe mganga.
Ila wewe si mwanao yule rafiki yangu tu.
Sikiliza. Mtu kwenye mali yake, mtu kwenye mkewe, haina ushikaji wowote. Kaka, nenda utadedi.